Kwanza nianze kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Rorya kwa kutengeneza programu mzuri ambayo ina dhamira ya kuwafikia wananchi pale walipo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongera sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze na niseme ubunifu wako huu mimi nimeufurahia sana, kwa sababu dhamira ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kupeleka huduma walipo wananchi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, ukianzisha utaratibu ndani ya wilaya yako ya kuhakikisha wewe na watumishi wengine hamgeuki mangimeza, mmekaa pale ofisini ingri juu. Kwanza wakati mwingi mnasikiliza majungu badala ya kufanya kazi ya maendeleo. Lakini mnapotoka ofisini na kuwafikia wananchi, kwanza wananchi wanafurahi, lakini pili wananchi wanapata huduma kwa gharama nafuu, lakini tatu wananchi wanaelewa kwamba dhamira ya serikali ni kuwafikia na serikali hii ni yao na wanao wajibu wa kushirikiana na serikali yao. Kwa hiyo mimi wana Rorya nimefurahishwa sana na utaratibu ambao mkuu wa wilaya ameuandaa. Kwa hiyo tuna mategemeo pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwamba mtaendelea kuwa wabunifu zaidi. Leo tunayo kambi ya huduma zote, lakini siku nyingine pia tunaweza kuorganize madaktari bingwa ngazi ya wilaya, tukaleta pia madaktari bingwa ngazi ya mkoa, tukaweka huduma hapa, wananchi wakafanyiwa kambi ya wiki moja ya matibabu pale ambayo wangeweza kwenda hospitali yetu ya rufaa, wanaweza kupata matibabu hapa hapa Kinesi na ndani ya wilaya yako ya Rorya. Kwa hiyo mambo ya namna hii tunayaunga mkono, lakini pia wananchi, endeleeni kuiunga mkono serikali ya Rais Samia. Rais Samia hana maneno mengi, bali ana vitendo vingi. Fedha nyingi zimeletwa kwenye sekta ya afya, fedha nyingi zimeletwa kwenye sekta ya elimu, lakini leo halmashauri ya Rorya inaenda vizuri na changamoto ndogo ndogo serikali itaendelea kushirikiana na mkuu wa wilaya na watumishi wa halmashauri ya Rorya kuweza kukabiliana nazo ili halmashauri iwe na uwezo wa kutoa huduma mzuri na bora kwa wananchi wake.